Ukipuzia haina maana kugombana kajutia, tunaishi nao japo changamoto.
Dogo, dogo upo? Jamani.
We.
Jamani. Kaka bwana.
Aisee, nimefurahi sana kukutana na wewe ndugu yangu.
Nipo kabisa mimi. Dogo langu hilo, dogo dogo.
Mfano, ina maana bado hujaacha makuzi yako tu.
Naanzaje? Naanzaje mimi? Au kwa sababu wewe unajiona huko huko mjini, kwa sababu huko mjini kuna magorofa, kuna magari, ndio maana unakuja mimi unaniongelea ukuda. Unaongea ushubwada, si ndio? Ina maana wewe unaongea ukuda ukuda.
Unajua nini? Hizi ndio pigo zetu juu watu wa town. Tumeshabadilisha mpaka muonekano sasa.
Okay.
Yeah. Mama, mbona simuoni?
Mama yupo, lakini sasa ametoka ameenda shambani kwa ajili ya vilimo vilimo, kwa sababu sasa hivi kuna kilimo kinaitwa dengu, na iko kilimo cha dengu kinapatikana huko. Kwa hiyo ameondoka ameenda kwenye dengu.
Ah. Ha. Ina maana kijiji kitakuwa kimekua sana.
Kabisa. Na so umeona labda kimekuwa kidogo, kimekuwa zaidi, kwa sababu nikwambie kitu, kama unamjua yule mama alikuwa anaitwa Mama Johnson. Yule Mama Johnson sasa hivi ana watoto wawili, ana mapacha. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanamwita mama wawili. Huyo nani?
Sharomi, karibu sana. Hapa ndo home na huyu ni brother wangu. Yeye ni mtu wa makuzi sana. Ni shemeji yako.
Karibu sana shemeji. Karibu sana.
Mama Semeni, umetukosea sana kwenye chama chetu. Tulikubaliana tumpe Viendo mwanao ili awe mlisi katika chama chetu na awe mkubwa katika chama chetu, na tumefanya hivyo, lakini mpaka leo mwanao hajabadilisha ukubwa wake.
Mwenyekiti, nakuomba, ninakuomba nipe muda japo kidogo.
Hii ni mara yako ya mwisho, hii ni zama yako ya mwisho. Tumebaki na miezi miwili. Oh, ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mwezi umeisha. Sasa angalia, kama sio wewe au mwanao atakofa mmoja. Haya, ema, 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 ema.
Mimi nimefurahi sana mama, baada ya kuwaona.
Unishindi mimi.
Chengine nimefurahi zaidi baada ya kusikia kwamba kijiji chetu mnajihusisha na masuala ya vilimo.
Kwa kweli huku tunashukuru Mungu na Mungu ametupa neema ya mvua. Yaani tunashukuru sana.
Sawa sawa. Mama, mimi nimekuja, lakini kwanza kabisa nimekuja na zawadi.
Umefanya vizuri.
Nakuletea zawadi mzazi wangu.
Ziko wapi sasa?
Zawadi ziko ndani.
Sawa.
Nakuletea zawadi ziko ndani. Lakini pia kitu kingine kikubwa zaidi, na nikasema kwamba hili swala lazima nimfikishie mzazi wangu.
Swala gani tena?
Nimekuja na huyu binti hapo unayemuona. Yeye ni mchumba wangu. Na ni mwanamke ambaye nafikiria nije kufunga naye pingu za maisha.
Hebu ngoja kwanza. Unasema?
Mama bwana. Na maana mama siku hizi hasikii vizuri.
Siamini ninachokisikia.
Nakwambia hivi mama, huyu binti unayemuona hapa mbele ya macho yako, huyu ndo mkweo.
Wewe?
Na naweza nikasema ndo mwanamke ambaye natarajia kumuoa, kwa sababu ananisaidia sana, na toka nimekutana naye kiukweli maisha yangu yamekuwa na nafuu kubwa mno.
Mkwe wangu mimi? Huyu?
Ndio mama.
Hapana. Hivi huyu ni mwanamke kweli?
Lakini mama, mbona binti mzuri tu? Kwani kuna tofauti?
Ni mzuri kwako wewe, lakini sio kwetu sisi wazazi wako. Kitoi mwanangu, umepata changamoto gani ya maisha hadi unaokota mtu kama huyu unamleta nyumbani? Kweli? Huyu ni mwanamke wa kuleta nyumbani kweli? Alafu mama, hivi kabisa umetoka huko mguu mosi mguu pili unaenda ukweni hivi? Eh? Hivi ulivyokaa uchi hivi ndio unakuja ukweni kweli? Kwangu mimi. Hivi unanijua vizuri wewe?
Mama, mama inatosha mama yangu. Mbona unamwambia binti maneno makali kiasi hicho?
Nisikilize, nisikilizeni kwa makini. Naomba niache niwaambie vizuri kitu ambacho nyie hamkifahamu. Wewe unajijua lakini unajizima, si ndio? Binti, naomba nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Sisi tuna mila zetu na desturi zetu, sawa? Kitoi hawezi kuwa na mwanamke kama wewe mtembea uchi. Wewe binti, ina maana wewe kwani hujachezwa? Wewe ni msongo kiasi gani?
Mama.
Mama, kwani mpaka sasa hivi mnafanya nini?
Kwani wasiwasi wako nini mwanangu? Mwanangu semeni na kuuliza wasiwasi wako nini?
Kuna wakati nahitaji kuingia katika ndoa na mimi.
Basi wewe mwanangu usio na wasiwasi. Tushakaa chini na mama Kitoi, tushapanga kila kitu na mama Kitoi yuko pamoja na sisi.
Kumbuka mama, chama kinanihitaji mimi. Hamna kitu ninakipenda na ninahitaji na nina hamu nacho kama kuwa kiongozi katika chama chetu cha wachawi.
Hilo mwanangu, hilo tu hata mimi mwenyewe natamani sana mwanangu uwe kiongozi leo kesho. Sawa? Hilo limepita.
Jambo la pili, huwezi kutembea na mwanaume ambaye hajapata suna.
Mama inatosha mama, inatosha mama.
Toka bwana, nenda huko takataka wewe.
Emi.
Wewe mwanamke gani huyu?
Emi. Mama unafanya nini mama? Mama unaniharibia mama.
Wewe, nakuharibia kitu gani?
Unaniharibia.
Ah, toka bwana wewe. Na ongozana na takataka yako mlikotoka, mwende huko. Mbavu nyinyi.
Na mkigombana muweke kando, kipuzia haina maana kugombana kajutia.
Yaani wewe unakwenda.
We, vipi umemshika wakati mlemavu?
Yaani alikuambishi mpaka nafika naye hapa. Umeona hapa? Kaning'ata hapa.
Amekung'ata tena?
Unaona hapa? Yaani amening'ata mpaka kanitoa damu. Alikotoka kwa alikuwa mbishi.
Mbona mnanitisha jamani? Kwani vampire huyo au binadamu? Maana yake alivyokaa kama kaa au ngadu.
Unamuona?
Sikiliza, sikiliza. We dogo. Usilete uchizi hapa. Mimi mwenyewe mwanda wazimu na kula bandandu de ile. Umeelewa vizuri? Skanka unajua? Unanijua sana. Asema nakujua sana, sikia. Kama huyu ataleta uchizi wa kukimbia, muache nimuone. Alafu tukimbizane polini huko.
Nimwache.
Muache baba.
Akimbii.
Nampiga kisu cha jicho, alafu nasikia oh kala jicho. Ndio hivyo nitakachokifanya. Si umeelewa? Wewe tulia wewe, tulia hapo.
Unamuona?
Tulia. Wewe tulia, tulia. Wewe kwani ana miaka mingapi huyu baba?
Huyu ana miaka 21.
Aji. Sasa jamani, mkiwa mnaleta watoto wenye miaka 21 lazima muwe mnakuja na tupa. Hivi visu vinaduga, ngozi zao zishakomaa hizi jamani.
Sharomi. Sharomi.
Nyamaza!
Sharomi. Unaondoka unataka kwenda wapi?
Kosa langu nini? Kukupenda. Ndio umeamua kunileta kwenu uje kunizalilisha.
Naomba unisamehe sana. Lakini sikukuleta nyumbani kwetu kwa dhumuni baya Sharomi. Wewe mwenyewe umeiona hali ya mama yangu. Wewe mwenyewe unaona hali halisi ya maisha nyumbani kwetu. Isitoshe pia sikutaka ujue mapema matatizo yangu.
Nyamaza Kitoi! Mama yako ananiita mimi msungo. Mimi msungo Kitoi!
Huyu haina shida. Ushapalilia uko tayari.
Wewe ni pikiche tu eh.
Huyu haina shida.
Mpaka tutoe ngozi sio?
Huyu wewe nakuachia wewe.
Hilo halina shida, sawa? Lakini mmesafisha, maana yake naona kidevu nacho kina ndevu. Je, mmesafisha jamani?
Huko shamba tushapalilia.
Ah, mmepalilia eh?
Tumepalilia.
Asante.
Haina shida.
Sasa msikia?
Unataka mpekwa?
Sikia Huyu unampiga konzi kwa sababu ukimpiga mtu kama huyu mlemavu kwenye utosi anapoteza kumbukumbu.
Eh. Ndio.
Kwa nini anapoteza kumbukumbu? Bado kumbukumbu yake ipo. Tulia wewe mjinga nini wewe? Utakuua. Sasa msikia?
Ndio.
Wewe nenda baba. Sasa huyu wewe niachie. Mimi namtahiri peke yangu huyu.
Utaweza?
Aji. Nataka nikupe siri.
Ndio.
Mchumi ya tumbo yule watandika.
Eh.
Alikuja kupata suna hapa umri wake ule ule. Tena mbavu. Huyu kimbaumbau. Wewe nenda baba.
Mimi nakuachia.
Haya. Kelele! Lakini kantisha. Kakomaa jamani mikono ile. Usiombe watu kama akakukabaloba hawa. Akakukabaloba uko peke yako mtini huko hapa. Sasa yule mundu paka mtu kafa kizembe. Wewe kelele huko ndani usipige pige makelele, makelele ya nini wewe? Tulia nikupa.